Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fatys Cooking, na leo nawaletea recipe ya wali mchanganyiko. Huu wali nimeupa jina huu, na actually this recipe nilipata katika video moja ya Mwarabu. Yeye aliweka baadhi ya vitu, mimi nimevitoa, nimeweka vitu ambavyo ninavyopenda mimi. Kama tunavyojua kwa cooking is creating, kupika ni ubunifu, unabuni vile mwenyewe unavyopenda, na ukiona kitu kimekuja vizuri basi the recipe is completed. Kwa hiyo mimi nimetoa baadhi ya vitu yeye alivyoweka na mimi nimeweka vile nilivyopenda, na wali wangu ulikuwa bomba sana, wali wangu ulikuwa mtamu sana. Kwa hiyo wali wetu tutauita wali mchanganyiko. Achana na biriani, achana na pilau. Jamani, huu wali ni mtamu sana sana zaidi ya sana. Tuanze sasa. Hapo nimetumia vitunguu maji, nimevikaanga kama vya biriani, vimekuwa brown, kilo 1. Hapo nina kuku ambaye nimemchemsha kwa thomu, tangawizi, ndimu, chumvi pamoja na ile spice yetu mchanganyiko. Hapo nina mbatata nimetumia nusu na robo, kuku nimetumia mmoja, mbatata nusu na robo nimezikata cubes kama hivyo mnavyoona, pilipili boga matatu makubwa, karoti tatu kubwa nimezikaanga pia, na hapo pia nina bilingani nimekata cubes, yalikuwa ni mabilingani mawili makubwa sana, nayo pia nimeyakaanga. Hapo nina mahindi sweet corn. Haya mahindi tayari kwa kuliwa kabisa kama mnavyoona, ready to eat. Hayachemshwi wala hayafanyi chochote kwa sababu tayari yameshachemshwa huko viwandani kwao. Na hapo pia tuna mushrooms. Mushrooms ni uyoga ambayo pia ni ready to eat, tayari yameshachemshwa huu uyoga, kwa hiyo unatumia tu kawaida. Na hapo tuna spice zetu, tuna mdalasini wa unga, tuna na hiliki ya unga, na the last but not least ni oyster sauce ya Mama Sita. Na haya ndo mahitaji yetu common katika wali wetu mchanganyiko. Enyie, huu wali ni mtamu. Haya, kwa kuanza utachemsha wali wako, amini mchele wako mpaka uive nusu kiini. Alafu utaumwaga maji, then utaanza kupanga layers, utaanza kusandwich wali wako. Utaweka wali wako mwanzo, halafu utaanza kupanga vijizi zako kama hivyo mnavyoona. Vitu vyote tumevikaanga mwanzo, na mimi nilitumia mchele kilo 2 na ndio maana nikaweka vitunguu maji kilo 1. Wali wangu ulikuwa ni mwingi sana, mchele kilo 2, kwa hiyo vitunguu maji kilo 1 na kuku nilitumia mmoja. Na mapilipili boga nilitumia matatu na karoti 3 pamoja na mabilingani mawili makubwa. Kwa hiyo utaanza kupanga vitu vyako kwa layers. Kama nilivyosema kwa wali wangu mimi ulikuwa ni mwingi, kwa hiyo nilipanga kwa layers 2. Hizi sweet corn kwa ambao hawajawahi kula ama ambao hawajawahi kununua ni very affordable kwa bei ya Mtanzania, ni shilingi 3,000 tu na 500. Zinapatikana katika maduka ya food stuff. Na pia mushrooms kwa ambaye hajawahi kula mushroom, I mean uyoga, ladha yake ni kama nyama, na ndio maana wazungu uyoga wanatengenezea supu. Yani kama mtu hajakwambia kama this is mushrooms huwezi kujua, unaweza ukadhania kuwa ni unakula nyama tu. Yana testi kama nyama kabisa, uyoga ni mtamu sana. Halafu utasisahau katika ukipanga kwako layers kumimina hii hiliki na mdalasini. Usisahau, ni muhimu, inaleta testi sana zaidi ya sana. Kwa hiyo baada ya kupanga vitu vyote vile nusu, naweka wali kwa juu, halafu tena namalizia kupanga tena kwa juu. Kama nilivyosema wali wangu mimi ulikuwa ni mwingi na nikapanga kwa mara mbili layers zangu. Kama wali wako utakuwa ni kilo 1, basi utaweka vitunguu maji nusu, utakaanga vitunguu maji nusu na utafanya kwa layers moja tu. Lakini mimi nilifanya layers mbili kama hivyo ambavyo munaona. Narudia tena hapo kwa ajili ya kumalizia wali wangu na kwenda kuupambia. Huu wali ni mtamu sana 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 sana. Na kama itakuwa ni ngumu kwako kupata hizi mushrooms na sweet corn, basi utaweka njegere. Na kwa ambao pia hawajawahi kutumia hizi sweet corn na mushrooms, ukinunua katika hizi kopo, hizi tini zake inakuwa zinatoka maji. Yani kwa hiyo utamwaga yale maji, halafu ndo utatumia haya mahindi pamoja na mushroom pia inakuwa yanatoka na maji. Kwa hiyo utachuja yale maji halafu ndo utatumia. Huchemshi kwa sababu kama mnavyoona ile kopo imeandikwa ready to eat. Kwa ni wewe unafungua na kuanza kula tu, ama ndo kwa kuanza kutumia kama hivyo mnavyoona. Utapanga layers zako, usisahau tena, narudi tena hiliki, usisahau na hiliki. Mimi nilitumia nusu kijiko kwa kila layers. Alafu mwisho tunamalizia Oyster sauce ya Mama Sita. Oyster sauce nimenunua kwa shilingi 11,000. Ni chupa kubwa na hutumii mara moja, unatumia si chini ya mara 10 hata 20, inategemea na mapishi yako. Halafu hapo nilimalizia kwa kuweka nanaa, sio lazima nanaa, ni hiari tu kuweka. Niliomba nanaa kwa jirani yangu. Nanaa sikununua kwa kweli, na sio lazima, na ila nanaa ni nzuri, inanogesha katika pishi lako. Na hapo pia baada ya kumalizia kupanga wali wangu, niliweka tena nanaa zangu nilizoomba kwa jirani yangu mwenyewe, Allah mlipe kheri. Halafu nikafunika kwa foili na nikaenda kupambilia kwenye oven. Utakisia tu wewe mwenyewe kwa masaa, so masaa sorry, kwa dakika 20, 30, 40. I think mimi niliacha si chini ya dakika 30 ama 40. Maanake ilikuwa naendelea na pirika zangu nyingine, na wali kama nilivyosema ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo niliacha kwa dakika nyingi kidogo. Baada ya dakika nilizoacha sijui ni dakika ngapi, kama mnavyoona nanaa zangu zimekauka tayari. Kwa hiyo nachanganya hapo, nishatoa kwenye oven na uchanganya wali wangu. Hakikisha unauchanganya vizuri mpaka kila kitu kinachanganyika. Wali wako wote unapiga rangi vizuri. Jamani, huu wali ni mtamu, mashallah, mashallah, mashallah. Sijui hata niwaambieje. Try this recipe guys. Huu wali hauhitaji mchuzi kama tunavyojijua Zanzibari tunapenda machuzi, lakini hautaki mchuzi huu wali. Unaweza kula kwa kachumbari, unaweza kula hivyo hivyo. Almuhimu huu wali upate kapilipili tu, na kama kawaida yangu siwezi kuwanyima kapilipili, recipe yake tayari nimewekea, kama nimewekea zamani tu, kwa hiyo angalia. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Ni mimi kipenzi chako Fatys Cooking. Pilipili usisahau kuangalia recipe. Shukran and enjoy.